Kwanza, uchaguzi ambao tulimaliza wa 2022, and Mheshimiwa Atwoli has briefly alluded to it and others. If there is an election in this country that went beyond ethnic barriers and tribalism, it is the election of 2022. We saw configurations that had never been seen before or even ever imagined that those configurations can take place. On one side, we had the Azimio team, and people were shocked. They were saying, can Uhuru and the other people support Raila? Is it possible that it can happen? It happened. On this other side, there was Ruto campaigning, and people were saying, is it possible that the people from the mountain can vote for Ruto? And there were others who were saying, these communities, how, because we were used to imagining that you will place and deal with the politics on ethnic lines. But 2022 showed us that ethnic lines do not matter. So I want to appeal to the nation that let us not go back to tribal tendencies. Let us not try and go back to where we left. We left those dark days where our politics was determined purely by ethnic configurations. We broke that in 2022. I want to appeal to the people of Kenya that let us not be cheated or deceived to go back to any ethnic engagements for purposes of our destiny. As Kenya, we must be one, we must be united, and we must allow Kenyans to have the right and freedom to vote for a leader of their choice, irrespective of ethnicity, religion, or even gender bias. So I'm appealing to the politicians who are going backwards that let us go beyond tribalism and work as a nation. We give President William Ruto support. When we joined hands, and even in we brought our manifestos together, Pesa Mfukoni, Mambo ya bottom up, all coming together into the Kenya Kwanza formation. We were looking at the economy. Na mimi nataka niambie Wakenya, niliwaambia kwamba kutoka kwa shimo ambayo tulijipata itachukua karibu miaka 3 ndio tuanze kuona nafuu. Nilisema hivyo tukiwa kwa campaign, kwa sababu kupindua uchumi ni kama kupindua ile meli Omboko alikuwa akisema ya Titanic. Kupindua meli kama hiyo inachukua umaarufu na inachukua muda ndio hiyo meli ipinduke. Kwa hivyo kupindua uchumi wa Kenya, ndugu na dada, nukuri manya mwimbande lugendo rumwiguru burwakorandi. Kupindua uchumi wa Kenya itabidi tuvumilie, na nilisema miaka 3 zitakuwa migumu. It is coming to pass. Sitaki kuambia watu tulipata madeni ya aina gani, nitakuwa nikiharibu tu hesabu hapa.
Na ni vizuri mjue kwamba serikali ikishaweka sahihi kwa madeni, ikiwa ni Musalia anaongoza hiyo serikali, ni lazima alipe madeni. Ikiwa ni Ruto, ni lazima alipe yale madeni. Ikiwa atakuwa Atwoli, ni lazima alipe yale madeni, kwa sababu serikali inaendelea in perpetuity. Hakuna shortcut. Kwa hivyo kuna madeni ambayo ni lazima tutalipa, lakini tuwe na amani, tuwe na taifa moja. Kuna majirani wetu kule Sudan, mambo yameharibika sana kwa sababu ya vita kule ndani. Tukizungumza saa hizi kule Sudan, watu karibu milioni 25 wametawanyika, they are lost. Katika bara la Afrika watoto karibu milioni 100 hawaendi shule kwa sababu ya vita. Kwa hivyo hapa Kenya tujue kwamba it is important we support peace. Pain may be there, but peace is paramount.